Maji leo kwenye kitengo chetu cha asasi za elimu tunaangazia shule ya msingi ya Chantily. Ni shule inayopatikana maeneo ya Banana, kaunti ya Kiambu. Mtazamaji, kumbuka katika kitengo hiki nitakuwa nazungumza na meneja ambaye atakuwa anatueleza tangu kuanzishwa kwa shule hii ya msingi mwaka 2003 maazimio yake yalikuwa ni gani na kufikia sasa ni yapi ambayo ameweza kufanikisha. Asante sana kwa muda wako.
Karibu sana Chantili.
Asante sana.
Yeah.
Ehe. Kuanzishwa kwa shule hii kwanza kabisa kulikuwa na malengo gani?
Shule hii ya Chantily tulianzisha mwaka wa 2003 mwezi wa Septemba.
Mhm. Aha.
Na director wetu mwenye anaitwa Mrs. Kariuki alikuwa anataka elimu ya ubora, akaona area hii ya Kiambu anzishe shule ya chekechea na anzishe na aendelee nayo hadi shule ya msingi.
Mhm. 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 Mhm.
Na tulianza pale chini pahali panaitwa Gwango Estate, nyumba ya vyumba vitatu, tukaendelea nayo mpaka hadi ya leo tukahama huku na saizi ndio unatuona hapa.
Aha. Mhm. Naam. Na naona miundo misingi yenu ni bora sana manake iwapo ni shule ambayo ilianzishwa mwaka wa 2003, 2003, na sasa tuko 2020, unapata miaka 17, unapata kwamba ni shule ambayo miundombinu yake ni bora sana.
Yes, miaka 17.
Kwa hivyo safari imekuwaje tangu kuanzishwa kwa shule hii ya msingi?
I think walianza wakiwa na wanafunzi wa sita na walikuwa jirani wa shule bado kwa mtaa ya Gwango, na mdogo mdogo ulipata sasa wanafunzi wakaongezeka mwaka kwa mwaka, na wakati performance ya shule ikaanza kujulikana, shule ya masomo, na tunaendelea pia, tuko na extracurricular activities.
Aha. Mhm. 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 Naam. Mhm.
So ulipata watoto wakaanza kuongezeka.
Lakini nasikia jina Chantily.
Ndio.
Nilipofika hapa kwa mara ya kwanza nilidhani ni Chantly. Hata sikujua maana yake. Lakini kwa nini shule ikaitwa jina Chantily?
Director wetu aliona jua Kenya tumezoea kuchukua majina ya hapa na pale, na ukianzisha kitu mwenzako unapata amechukua jina, akasema atachagua jina ile maalum tuseme yenye mwingine hawezi fikiria kuichukua.
Ehe. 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 Shule nyingi ambazo zinatumia jina schools unapata ni shule ambayo labda ina shule ya msingi, shule ya chekechea, shule ya sekondari. Sijui wapo umefika kiwango hicho ambapo mna shule nyingi tofauti tofauti katika viwango tofauti.
Bado hatujafikia hapo, tuko na shule ya msingi na shule ya chekechea, isipokuwa mawaidha ya director ama mkurugenzi wetu ilikuwa tu Mungu akipenda tutaendelea kuwa na site zingine kwenye tutafungua shule mengi.
Mhm. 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 Kwa hivyo naona mna hadi swimming pool. Sijui wapo ni part of masomo ambao wanafunzi wanapata katika shule hii.
Wakati tulianza shule, unajua tulikuwa sasa kwa nyumba ndogo ya vyumba vitatu, na wakati huo sasa hatukuwa na swimming pool na facilities zilikuwa kidogo sana, so tulikuwa tunakomboa swimming pool nje, tulikuwa tunaenda hapo karibuni, karibu inaitwa Village Market. Sasa kila wiki walikuwa naenda darasa moja tena ingine narudi hivyo, na tukaona muda ya kwenda na kurudi tena ile gharama ya kuenda ikawa kubwa sana, so tukaona heri tujenge swimming pool yetu, ndio sasa nafasi iwe hapo kila wakati na watoto waendelee kujua swimming.
Naam.
Ndio.
Na kwa hivyo inatumika wakati huu wa corona au masomo hayo ya kuogelea yamesitishwa kwa sasa?
Oh, imesitishwa maana hii janga la corona sasa imefanya sasa hii yote ikimye na swimming pool sasa haitumiki. Sasa tunaomba wakati watoto watarudi pengine Januari kama mambo itakuwa sawa na ministry itatupatia mawaidha upande wa swimming, tutajua kama tutaendelea ama tutaendelea tu kungoja.
Shule hii ina sehemu ya wanafunzi ambao wanalala shuleni ambao ni bweni na ama ni wanakuja tu shuleni alafu wanaondoka jioni.
Kuna day wa mchana na pia kuna wabweni. Maana masomo inaendelea hadi jioni. Ndio inatusaidia pia matokeo ya KCPE. Tumeona wakati wako upande wa bweni matokeo yanakuwa mzuri. Ndio.
Kwa hivyo miaka 5 au hata miaka 10 kutoka sasa, shule ya Chantily itakuwa wapi?
Mungu akitujalia, tunaomba tuwe na shule ya pili na pengine tutafikia hadi university, shule mkuu.
Mhm.
Ndio.
Naam. Asante sana mtazamaji, nimekuwa nikizungumza na mkurugenzi ambaye vile vile ni mmojawapo tu wa waasisi wa shule hii ya Chantily ambayo inapatikana maeneo ya Banana, County ya Kiambu. Ni hayo tu tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Wiki ijayo, mtazamaji, tukutane papa hapa kwa kitengo kingine cha asasi za elimu.